Yes, fadha tafadhali mashkula ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Hii ni Data Sports, no bla bla. Tuko na Godlisten Muro, ni mwamba kweli kweli tunapozungumzia mpira wa miguu. Hapa tunakwenda kupata full package, yani tunakwenda kupata mathematics ya football, lakini pia bila kusahau historia ya football, statistics ya football, lakini tunakwenda pia kupata sayansi pamoja na saikolojia ya football. Si mwingine ni mwamba Godlisten Muro, lakini wacha nikuambie ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni nzuri kweli kweli ya Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata bati nzuri, bati imara kwa bei ya kawaida kabisa. Na taarifa njema bwana, ukinunua bati kwetu utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, pia waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Kazi ni kwako, nunua bati kupitia kampuni nzuri ya Kitanzania Mabati Bora TZ ili uweze kuwezeka paa yako ionekane ya kisasa. Godlisten Muro, habari ya wakati huu?
E bwana, habari ya wakati huu ni nzuri Cisco, tunamshukuru Mungu, afya ziko njema kabisa na tunaendelea kupambana na wiki ya raundi ya pili ya mechi za makundi ya Champions League.
Ndio. Okay. Ndio.
Naam.
Bana, kama vile umeiba desa langu, na ni kweli tunakwenda kutazama weekend hii kitaumana kweli kweli. Tutazame mchezo ambao utapigwa kwenye ardhi ya nyumbani, Benjamin William Mkapa. Young Africans katika dimba la nyumbani watawakaribisha National Al Ahly tarehe 2 Jumamosi hiyo. Kitawaka kweli kweli. Mimi nataka tuangalie baada ya kutazama michezo ya awali, Yanga alikubali kipigo cha mama mkanye mwanao mabao 3-0. Al Ahly yeye alionyesha pia ubabe, kile kile alichokipokea Yanga akapokea mwenzie bao 3-0 pia. Huu ni mchezo wa aina gani kwa kuvitazama vikosi vya timu zote mbili na maeneo yapi ambayo kidogo tunatarajia kuona shughuli itakuwa pevu kwako Godlisten Muro?
Yes, ni kweli Ahly ameianza safari ya kutetea ubingwa kwa statement ya aina yake.
Okay.
Tunakumbuka huyu ndo defending champion, ndo bingwa mtetezi wa michuano hii ya CAF Champions League, na tunasemaga kwa ligi ya mabingwa Afrika shughuli wage inaanza hatua ya makundi, na ndio maana unaona hata katika zile stage za awali huwa mara chache sana utaona ile nembo ya CAF kwenye upande wa kuume wa jezi za wachezaji, lakini inapofika tu hatua ya makundi ile lebo ya CAF unaiona kwenye mkono wa kuume ama mkono wa kulia.
Ndio. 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 Yeah. Ndio. Ya kafu, yes. So doctor. So doctor.
That means ni kama huwa inatoka statement kwamba shughuli rasmi ndio inaanza.
Ndio inaanza.
Sasa Ahly nafikiri mchezo dhidi ya Medeama tunakumbuka namna ambavyo mabao ya Hussein El Shahat, mabao ya Kahraba Mohamed au Mahmoud Kahraba pamoja na kijana mdogo Salah Mohsen ambavyo yalitosha kumhakikishia mwalimu Marcel Koller uhakika wa pointi zake tatu kwenye hatua ya awali, na ni kama vile alikuwa tayari ameipata taarifa kutoka Algeria kile kilichojiri kwa Shabab Riyadh Belouizdad kumfunga Yanga bao 3-0.
Ndio. Okay. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema wao wameanza na mguu mzuri tayari, tofauti na msimu uliopita ambapo ulikuwa unaona kuna baadhi ya mechi walikuwa wanapoteza kama ile ya Mamelodi Sundowns ya bao 5-2 na kadhalika.
Ndio.
Lakini wanakuja kwenye mchezo huu wakiwa na matumaini makubwa, hasa wakati huu wanatetea ubingwa wao, kwa maana Ahly wanajaribu kutengeneza rekodi yao nyingine kubwa.
Okay.
Kumbuka wameshuka hapo Oktoba 20 wakati wanacheza na Simba kwenye AFL na walitoa sare ya bao 2-2.
Yeah. AFL, okay.
That means walikuja hapa kwa Mkapa wakafunga bao. Lakini ni ndani ya mwezi tu, inaweza kuta labda na siku kama, of course mechi itakuwa ni tarehe 2. That means ni kama mwezi na siku 10 tu kutoka walipokuja hapa mara ya mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni familia kwao. Ni sehemu ambayo tunasema sio sehemu ngeni zaidi kwao, kwa sababu kuanzia 2021 walifika hapa, 19 walifika hapa, juzi wamefika, and this time tena wako hapa. That means kwa namba moja, kwa maana ya mazingira, kwa Ahly ni mazingira ambayo kwa sasa wao wanapaona pia ni second home stadium kwao. Ni mojawapo pia ya viwanja vyao vingine vya nyumbani kwao, kwa sababu ni eneo ambao wamelizoea.
Okay. Okay.
Lakini wanakutana na mpinzani mwingine tofauti ambaye amekuwa na kiwango tofauti msimu huu, amekuwa na kiwango tofauti msimu uliopita, kacheza fainali ya shirikisho, lakini this time ndo anaongoza ligi katika ligi husika.
Yeah.
Lakini performance yake pia Imekuwa bora kwa hapa, mpaka hapa walipofika. Ukiuchukua tu mchezo wa Belouizdad ukaitazama Young Africans, unaweza ukaiona labda ina madhaifu mengi sana, lakini ukichukua trendi yao ya michezo 20 25 iliyopita utaona ni timu ambayo imesha set standard ya juu sana. Sasa kikubwa ambacho natarajia labda kukiona kwenye mchezo huu, kitu cha muhimu sana na cha msingi ni namna ambavyo mbinu zitabadilika kwenye mchezo husika, kwa sababu wakati tunamwongelea Miguel Gamondi anakwenda kucheza na Belouizdad akiwa na ule utatu wake wa map, Maxi Azizi pamoja na Pacome.
Pacome, yeah.
Mambo yalionekana kuwa magumu, ilionekana tu Pacome ndio mchezaji aliyekuwa hai kwenye mchezo, na hata ukienda kufuatilia zile ratings, maanake uwiano wa ubora wake katika mchezo, yeye anasomeka 7.6 kati ya 10. Alikuwa na Maxi 7.6 kati ya 10. Kwa maneno mengine ukiweka kwenye asilimia, ndio mchezaji aliye perform kwa zaidi ya asilimia 70. Alikuwa na asilimia 76 ya ubora uwanjani.
Okay.
Kwa Young Africans ambao alimfuatia katika ile ratings, ubora wake, uwiano wake wa ubora kwenye mchezo alikuwa Ibrahimu Abdullah Bacca, ambao mechi hii wameibatiza jina lake, itakuwa Bacca Day, si ndio?
Okay.
Mchezo huu wa Ahly.
Yeah.
Yeye alikuwa na 7.3 kati ya 10. Kwa hiyo ukiweka katika asilimia 10, I mean asilimia 100, unagundua alikuwa na wastani wa asilimia 73 za performance. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji pekee ambao utasema walau wangeinuka kichwa juu kusema kwamba tuliperform katika best level kwa kiwango hicho. Kwa hiyo inaweza ikaja labda ni mbinu tofauti ya Gamondi dhidi ya Ahly. Ninachotegemea kukiona ni akichange tactics. Kwa sababu kama Young Africans ya Nabi ilipoteza mchezo wa US Monastir wa kwanza wa makundi ya shirikisho, unakumbuka hapa kwa Mkapa dhidi ya Mazembe kuna tactics zilibadilika kabisa.
Ndio.
Mudathiri akaenda kucheza kwenye eneo la juu kama kiungo namba 10 na alifunga bao. Alicheza Bangala na Aucho chini. Unakumbuka kwenye center back badala ya Jobu na Bangala akacheza Mwamnyeto na Bacca.
Yeah.
Alikuwa anajaribu kubadilisha tactics, formation pamoja na namna ambavyo ana select kikosi chake. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikaanza kukiweka katika mzani wa ubashiri, huenda pia Gamondi next time akaja na mabadiliko tofauti kwenye kikosi, kwa sababu Ahly so far homework watakayoifanya haitapishana ya Belouizdad dhidi ya Young Africans last time, kwa maana ya namna ambavyo waliweka out kwenye watu watatu, tutawazuiaje, tutabiti vipi zile nafasi zinazoachwa na Yao Yao pamoja na Lomalisa wakati wa kuattack, tutabiti vipi ile speed ya Aucho kwenye mchezo.
Yeah.
Lakini at the same time Belouizdad walifanya homework katika kiwango kizuri, wakaruhusu Young Africans amiliki mchezo kwa asilimia karibia 58, wao 42, lakini bado walipata matokeo ya ushindi kwa kucheza na zile nafasi muhimu ndani ya uwanja, hasa yale maeneo ya pembeni ambayo yalikuwa yanaachwa space kubwa na eneo la katikati ya uwanja ambao Young Africans walikuwa wanakwenda kuataki kwa namba kubwa.
Okay. Ndio. Okay.
Sasa hata Ahly natarajia kuona Marcel Koller, kocha Mswisi huyu, huenda akaja pia na mpango kazi ambao haupishani sana na Belouizdad, kuhakikisha anazima kabisa zile jitihada, ubunifu na ufundi ambao unaonekana kutoka kwa ile map trio ya Maxi, Azizi pamoja na Pacome, lakini pia aweze pia kufunga zipu hasa kwenye haya maeneo ya pembeni ambayo mara nyingi Yao Kouassi na Lomalisa wanakuwa wana hatari kubwa sana kwenye maeneo hayo.
Pacome, yeah.
Lakini kama mwalimu Gamondi anaweza akaja na taktiki tofauti kabisa, huenda akaja na mpango mzuri wa kuiwini mechi. Mimi huwa kuna nyakati nasema unaweza ukabadilisha tactics zako, badala ya kuanza na Pacome, Maxi pamoja na Azizi, unaweza ukamsurprise Al Ahly ukaanza na mawinga asilia, ukawa labda una Jesus Ducapel Moloko, ukawa kwingine labda una Maxi peke yake, ukawa na Azizi kwenye eneo moja, ukawa na Pacome kwenye eneo moja. Maana yake ni kwamba umebadilisha selection yako hata kama ni maeneo mawili ama matatu, ukawa umemsurprise mpinzani wako ambaye yeye aliamini anakuja na homework yake ambaye ameshaifanya kwa muda mrefu.
Yeah.
Lakini kwa Ahly nafikiri kile walichokifanya dhidi ya Medeama ndio kitu pekee tunachoweza kurifaa kwa haraka, sababu mchezo wao dhidi ya Mamelodi wa mwisho wa AFL wanaishia nusu finali, pamoja na mchezo wao dhidi ya hawa tunaongelea Simba Sports katika AFL robo finali. Tactics zinaweza kuwa tofauti kabisa kulingana pia na demand ya mashindano, speed ya timu wanazokutana nazo, intensity ya mchezo na kadhalika. Kwa hiyo yeye bila shaka pia Ahly tumemwona akiwa anabadilika sana pia once anaposelect kikosi chake cha away pamoja na cha nyumbani. Unakumbuka mchezo wa AFL hapa dhidi ya Simba Sports, kushoto alianza na kijana kutoka Morocco, mchezaji bora wa ligi ya Morocco, Alikuwa FAR Rabat kwa maana Reda Slim alianza na Percy Tau, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini alivyoenda kule Misri, badala ya kuanza na Reda Slim akaenda kuanza na kina Hussein El Shahat kwenye mchezo, si ndio? Akina Mahmoudi Magdi Afsha na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine selection ya kikosi inaweza ikamsurprise mpinzani wako kwa kiwango hicho. Kwa hata hapa usishangae kumuona akija na players ambao mara nyingi ndo wanapenda kuwatumia katika mechi za away, kwa maana mechi za ugenini, si ndio? Hicho ni kitu namba moja ambacho Yanga watatakiwa kuanticipate. Watu hatari mpaka sasa kutoka kwenye mchezo wa Medeama nafikiri ni watu watatu ambao walifanya balaa kubwa kwenye michezo ile. Nilimtazama Emam Ashour.
Okay.
Emam Ashour ni kiungo huyu ambaye Al Ahly msimu huu ni miongoni mwa maingizo mapya ambaye alianza taratibu sana kwenye msimu, lakini kwa sasa amekwisha kuikamata ile intensity ambayo anapaswa kuwa nayo ambayo Ahly iliwashawishi kumsajili. Lakini Marwan Atia ni mojawapo kati ya viungo ambao kama una timu ambao hamwezi kuwa press na kuwasumbua wasipate nafasi ya kuangalia wapi wapige pasi kwa usahihi. Kwa mfano unamwongelea Marwan Atia, mchezo dhidi ya Medeama ndo alikuwa best passer of the game.
Yeah.
Alipiga pasi za usahihi 67. Sasa my friend Cisco, unapomwongelea kiungo wa aina hiyo, maana yake akiugawa mchezo ni maana yake haina tofauti na kusema katika momenti zote za mchezo timu ikiwa inafanya preparation, inafanya maandalizi ya shambulizi, huyo ni mtu hatari kwa sababu pasi zake zinakamilika kwa usahihi. Sasa pasi 67 kati ya 72 alizopiga, 67 zikawa za usahihi, 5 tu ndo zimekwenda kuwa pasi mbovu, maanake sio mtu wa kawaida kwenye mchezo. Wakikamata kwenye transition wanakuwa attack labda kwenye counter attack, ni mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kusafirisha mipira kwenda kwa kina Percy Tau, kina Shahat, kina Reda Slim na kadhalika. Kwa hao ni watu muhimu sana kwenye eneo la kiungo. Bila kumsahau Aliou Dieng ambaye amekuwa yeye ana provide zaidi ule uzoefu wake kwenye kikosi, namna ambavyo anaipa team dimensions na mizani sahihi kwenda na kurudi, manake going forward pamoja na tunaporudi kwenye shape.
Ndio.
Lakini watu wawili ambao waliingia kambani, hawa ni watu ambao Young Africans wanatakiwa kuisuka defense ambayo itakuja na mpango kazi muhimu sana kutoacha spaces.
Yeah.
Mtu aliyehusika kwenye bao ambao alifunga bao mchezo uliopita Hussein El Shahat, ambao mara nyingi yeye ana attack zaidi kutokea pembeni hasa upande wa kushoto.
Ndio.
Lakini mwingine aliyefunga bao ni striker ambaye kwa sasa ndo striker kiongozi pale Al Ahly. Tunamwongelea Mahmoud Kahraba, kwa sababu Al Ahly kwa misimu ya hivi karibuni imekuwa na mastriker ambao wanakuwa ndo viongozi kwenye timu yao. Alikuwa Mohamed Sherif, kuna wakati walimnunua Walter Bwalya, kuna nyakati walikuja wakamnunua huyu Anthony Modeste ambaye ndani ya msimu huu imekuwa kuna boos nyingi, anapigiwa kelele sana kwa sababu hana takwimu bora kwenye msimu huu, hata bao 5 hajafikisha msimu huu.
Yeah.
That means ameshindwa kumiti na vile ambavyo walitarajia kutoka kwake. Lakini huyu Kahraba ndo anaonyesha moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kaivusha timu katika nyakati muhimu.
Ndio.
Lakini Percy Tau sio aina ya wachezaji ambao utaweza kuwasahau kwenye mchezo.
Okay.
Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa best katika kuivusha Ahly kuja kwenye hatua ya makundi kwenye mchezo wao dhidi ya St George.
Yeah.
Unakumbuka Ahly alivuka kwa jumla ya mabao 7. Katika hayo Percy Tau alishiriki kwenye mabao kuanzia 3 mpaka 4. That means ni moja ya wachezaji ambao hutaweza kumwacha kwenye makabrasha yako ya nani wa kumchunga zaidi kwenye mchezo huo. Lakini so far naona by the way kuwa ni mechi ya kasi sana. Young Africans wame up game yao, physical fitness yao iko vizuri. Ni watu ambao wana speed kwenye mchezo, ni watu ambao watakupa energy, mapambano ya hapa na pale, japo mchezo wa Belouizdad kuna maeneo walikuwa wanazidiwa kama zile ground duels, mapambano ya chini ya kugombea mipira. Haya mambo wakati mwingine yanaweza yakapunguza ufanisi wako mchezoni. Ahly by the way, nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo anaweza akavifanya vya tahadhari kubwa, hajacheza na Yanga ya hivi karibuni kwa muda mrefu. Mara ya mwisho ni ile anawatoa kipindi Yanga ile akina Nadir Haroub Cannavaro, Taban Skala Kamusoko, akina Donald Dombo Ngoma, ni muda mrefu umepita.
Akina Ngoma. Yeah.
Timu ambayo anaweza kawa anaifahamu kwenye ukanda huu wa CECAFA, anaweza kawa anazifahamu timu mbili sana kwa ubora wao. Simba Sports ambao anakutana nao mara kwa mara, labda na TP Englebert Mazembe kwa sababu ya standard ambayo aliseti zaidi ya miaka 5 6 hapa imepita. That means wanaweza kuwa wana taarifa hizo. Lakini kwa kuwa taarifa ya Yanga ni wale video analyst wao, wataalamu kwenye benchi la ufundi ambao wanatazama marudio ya mikanda ya michezo ya timu mbalimbali wanaweza kukutana nazo. Of course watakuwa wameona maeneo hatarishi sana kutoka kwa Young Africans kwenda kwa wapinzani, ambao maeneo hayo by the way ukiyataja hata matano kwa haraka, eneo la Yao Kouassi, Ni eneo mama kwao ambalo limekuwa ndio lina provide mambo mengi yao. Mwenyewe ametengeneza assist 5 tu kwenye michezo ya ligi kuu, tayari ndo kinara wa assist. Kuna maeneo ya viungo wapishi kwenye timu husika ambao wameshapika mabao takriban 18 kwenye ligi kuu, yale 7 ya Azizi, 7 ya Max pamoja na 4 ya Pacome, si ndio?
Yeah.
Lakini eneo lingine ambalo Ahly wanaweza wakaliangalia kama ni eneo muhimu, eneo la striking ambao Musonda ndo amekuwa akipishana na Clement Mzize mara kwa mara, anaweza wakati mwingine likawa linatengeneza sintofahamu kwa kocha ambaye anakuja na mpango wa kudili na Musonda, alafu mwalimu akaamua kuanza na Mzize kama force number 9. Lakini kuna maeneo mengine ambayo pia ni bora kwa Young Africans, kwa mfano eneo la defense ambapo ndipo build up ya Young Africans inafanya kazi yake. Young Africans wanafanya mashambulizi yao kuanzia kwa goalkeeper. Juzi tulimuona Metacha Mnata hakuwa na footwork beta kama ambavyo huwa tunaiona kwa Djigui Diarra, lakini kama unaipress Young Africans kwenye maeneo hayo ambao ndipo wao wako comfortable kuanzisha mashambulizi yao, hiyo pia inaweza ikawa ni fimbo nyingine. Hapo ni kwa Ahly kuitazama Young Africans, na hapo pia tumetazama Young Africans nini ambacho unaweza kukiangalia kutoka kwa Ahly. Ahly msingi wao mkubwa Marcel Koller nimemuona msimu huu uko kwenye eneo la pembeni.
Okay.
Kuna nyakati ulikuwa unaona Ahly ile ya Pitso Mosimane, si ndio? Ilikuwa wakati mwingine wanacheza kwa system ya kudominate zaidi timu kwenye eneo la katikati, timu inafunguka kwenda pembeni kwa moment chache. Lakini hii ya Marcel Koller most of the time ni mipira kutoka ndani kwa kina Aliou Dieng, kwa kina tunaongelea Marwan Atia, lakini safari inapokwenda kwa kina Percy Tau, kina Shahat, ndo kama wanaifungua timu inakuwa open kwenda kuattack kwa speed ya juu. Similarly, kuna fullbacks wawili ambao wanafanya vizuri sana kwenye soka la Afrika. Ali Maaloul pamoja na mwenzake Mohamed Hani, mojawapo kati ya defenders ambao wanapika sana mabao. Miongoni mwa mabao ambao Simba walifungwa kule Misri lilitokana na cutback pass kutoka kwa Ali Maaloul. Kwa hiyo unapokwenda kudili na Ahly, hakikisha vile vipande vinne vyote unadili navyo parallel. Kipande cha kwanza cha eneo la kina Mahmoud Kahraba strikers hao. Kipande cha pili ni hawa wapishi hapa katika eneo la katikati kuanzia kina Pesi, njoo hapa kwa kina Marwan Atia, Emam Ashour mpaka kwa Hussein El Shahat. Lakini kuna kipande kingine ambacho ni hapa kwenye defense yao ambapo mara nyingi unamwona Abdul Monem, si ndio? Pamoja na Yasir Ibrahim ile Hanafi, ama wakati mwingine anacheza Rami Rabia. Ni aina ya defenders ambao wakati mwingine kwenye kuswitch play, badala ya kuanza na build up taratibu, wao huwa ni rahisi kufungua uwanja kwa diagonal pasi za mbali kwenda kwa kina Pesi pamoja na kina Hussein El Shahat. Hapo kwa hiyo tumezungumza technically, lakini tukija kuongelea sasa kwa maana ya records na ubora wa kila timu katika viwanja vya nyumbani na ugenini, ndo hapo utakapoona Ahly msimu huu wa mashindano makubwa amepoteza mchezo mmoja tu away, ambao ni mchezo aliopoteza kwa Mamelodi Sundowns kwenye AFL.
Ndio.
Wakati huo huo kwa Young Africans msimu huu ukianza na mechi za Asas alishinda zote mbili. Tunaongelea El Merreikh wa Omdurman alishinda zote mbili, kwa naye amepoteza mchezo mmoja wa Belouizdad. So far moja kati ya game bora, kwa sababu tukitazama tuliona fainali kubwa ya kundi hili ingekuwa Yanga na Belouizdad. Sasa Yanga anaongezea fainali nyingine ya kutafuta kuwini walau hata pointi moja katika michuano hii. Kwa hiyo tunaweza tukasema tangu mwaka 98 walipoingia makundi, miaka 25 hii wameingia makundi, lakini bado hawajaonja ladha ya ushindi wa hatua ya makundi ya CAF Champions League. Hiyo inaweza ikawa ni booster nyingine kubwa kuelekea kwenye hii Bacca Day ambao wao wameibatiza jina la Defender kutoka visiwani Zanzibar.
Ndio, nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sana Sisco.
Ndio, ni Godlisten MURO huyo amemaliza hivyo. Mengi umepata kuyasikia ya kiufundi na ya ndani zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco wala hujakosea. Nyuma ya kamera yuko Brown James, mtoto mdogo akili nyingi, picha ngavu kweli kweli. Nilikwambia mara ya kwanza tunapoa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya mabati, nilizungumza na Mabati Bora TZ, lakini wacha pia nikupe taarifa njema ya kwamba tunapoa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao Sullivan Provost akapata kuenjoy, mara Sullivan Provost bwana inamwandaa kijana wako kuwa baba bora wa familia yake. Lakini kama haitoshi, Sullivan Provost imeanza kupokea vijana wanaohitaji kujiunga na kidato cha kwanza kuanzia msimu wa mwaka 2024. Shule inafanya interview ya vijana hapo hapo shuleni Kibaha mkoani Pwani kila Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 1, saa 3 kamili asubuhi na kuendelea kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Unasubiri nini? Muda na wakati ni wako, lakini taarifa njema kwa kijana wako ya kwamba atafundishwa lugha ya Kichina, atafundishwa music, lakini pia atafundishwa kilimo biashara kupitia Sullivan Provost. Mimi naitwa Nicholas John, mpaka wakati mwingine, kwa heri.